Na vijana kutoka eneo la Magharibi wamejitokeza kupigania haki yao kwa kuikabili mifumo ya ukosefu wa usawa wanayodai inawanyima fursa ya kupata huduma za afya, usalama wao, maisha bora pamoja na nafasi za kushiriki katika mazungumzo yanayohusu mustakabali wao. Wycliffe Odera anatukamilisha taarifa hiyo.
Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni iliyoandaliwa mtaa wa Malemba viungani mwa mji wa Kakamega, vijana wakiongozwa na Alma Nyota wanataka kuhakikishiwa huduma mwafaka za afya, maisha bora na usalama miongoni mwa masuala mengine.
We understand that a young person working as an artisanal miners in Ikolomani, in Kakamega, or Mwibona mining sites in Vihiga continue to risk their health, their safety, and their livelihood in the hazardous mining condition while facing exploitation and limited access to opportunities. At the Busia border of Uganda, each and every young teenage girl is faced with heightened risks of sexual exploitation and abuse within the informal cross-border economy. It is at this day that we acknowledge that these experiences are different, but they are connected by systems of inequality designed to undermine young people's dignity, safety, economic security, and participation.
Kwenye mkutano huu ulioandaliwa na shirika la kuangazia masuala ya vijana, kina mama na walemavu la Rising to Greatness, vijana wameweka wazi kuwa wanaendeleza juhudi za kuhakikisha vijana wanajisajili kushirikishwa kwenye zoezi la uchaguzi, mbali na kuelekeza vijana kuwania nyadhifa za uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
On matters elections, I want to encourage the youth that they should show up for the leadership positions, and also encourage that they should not be coaxed with money. The youths are very many, and it's about numbers. So if they identify one of them and decide to support, I'm very sure they will capture some of these positions.
Motivating young people to step up to vie for political positions so that we participate in active leadership, so that we do not just say that leaders are not working. We want to say we want to vote in our fellow young people to be part of leaders.
Aidha, vijana wanalalamikia ugumu wa kupata fursa za ajira nchini, ongezeko la visa vya dhuluma haswa kwa walemavu na kina mama, wakisema utamaduni na uongozi mbaya umechangia hali hii.
Accessing opportunities somehow it's a challenge to the young people. Opportunities are there, but somehow are limited. It looks like they're meant for specific people because of what we call connections and all that. You have to offer something for you to be given something that you deserve. So accessing those opportunities, it's limiting them. It's becoming difficult for them, and they're seeing it as a challenge that it being addressed properly, it can really put them in where they feel like they can be. And also another challenge is we are having so many barriers when it comes to, for example, the PWDs and also women and girls. Somehow it's even more difficult for them in accessing these opportunities because of some of the cultural beliefs and practices.
Safety, protection, and gender justice. We call for stronger prevention and response to GBV. Education, health. We call for affordable education, menstrual health support, youth-friendly healthcare, and comprehensive sexual and reproductive health services that enable young people to make informed choices.
Odera Wycliffe, Runinga ya Nyota, kaunti ya Kakamega.
Naam, shukran Wycliffe Odera kwa taarifa hiyo.